Anataka ati apigiwe makofi. Wengine wanasema umeona vile nimetrend. Kwanza na hii mambo ya kutrend ni lazima watu wachunge, hata vijana wetu lazima wachunge. Juzi kwa sababu sasa tuko kwa hii mnisikize kidogo leo. Okay. Tuko kwa hii maswali ya mtandao. Mimi niliandika op-ed, nyinyi mnajua mambo ya op-ed hiyo kwa nini? Kwa gazeti. Nikaambia vijana wetu, mnajua hii dunia imebadilika. What you do on your phone is now a permanent record. Permanent. Hawezi ukatoa. Watu wanasema the internet never forgets. Nikaambia vijana wetu mjihadhari, kwa sababu pahali tunaenda yale ambayo mmekuwa mkifikiri ni mchezo, sasa mataifa mengine yameanza kuangalia. Na ikiwa utakuwa na nafasi, labda unahitajika kwa university kule Marekani ama katika mataifa mengine, wakati utaenda kuomba visa, sasa wanauliza leta record ya mtandao wako for the last 5 years. Kama wewe tabia yako ilikuwa ya kucheza na mtandao, sijui yale mambo mabaya mabaya, umepatikana. Hiyo si serikali ya Kenya. Hiyo si mambo ya kusema Musalia must go. Hiyo si mambo ya kusema Ruto must go. Hiyo ni wewe mwenyewe umejiweka kwa shimo. Sasa mtandao has become an issue. Ukienda Australia kwa wakati huu, sheria imepitishwa ukiwa 16 lazima uwe na ndio uingize nafasi ya kwenda kwa mtandao. Sheria ya Australia, a developed country, kwa sababu wanataka kuprotect sasa watoto wao. Sisemi sisi tuende pale ama tunataka kufanya hivyo, lakini wewe jiulize, wewe umeoa? Are you married? Na wewe? Are you married? Are you married? Are you married? Na wewe ndugu yangu, and you have children. Yeah? If they are not there, God is planning for you. Sasa mimi nataka nikuulize, wewe ukiwa pale kwa runinga na kwa simu, let us be honest with each other. Wewe unataka mtoto wako atazame nini? Maybe she's 4 years, maybe he's 4 years, maybe he's 5, maybe he's 6. Unataka atazame nini kwa runinga? Wewe umerandaranda kule nje, mambo yamekuwa vile yamekuwa, labda kulikuwa na mtu pahali naye anapiga picha, anakuonyesha vile ulikuwa umetoa viatu kwa nyumba ya wenyewe. Wewe unataka mtoto wako aone hayo? Kwa hivyo lazima tujiulize, je, haya mambo ambayo tunacheza nayo, tukicheza nayo, tukicheza nayo, are we really being also reasonable? Sasa wakipata hayo, wanapata mengine ya terrorism, wanapata mengine ambayo ni you are using hate speech, umekuwa ukitumia the wrong language. Niliposema hivyo nikapata kipigo kubwa. Wanasema kwa mtandao tumsalamie. Nikasalamiwa, nikazima simu wiki moja.
Lakini baada ya hayo ukweli umedhihirika ama aje? Umedhihirika. Sasa wanajua kwamba there is no shortcut. We have to be decent. Kwa hivyo kuna wanasiasa ambao wana mdomo mrefu kama ule unataja, na pia kuna vijana katika mtandao. My friends, tengenezeni some integrity katika vile mnatumia mtandao, na imetoka kwa kiwango hicho kwamba countries, sasa tumeingia where even companies are also checking on your behavior. I have a company, I want to employ you. You're a young person. I want to give you a job. But if I notice your behavior is awkward, then you will not get the job. And these are messages ambazo sisi tunachelewa kuzungumza with our youngsters. So I really want to plead kwamba kwa haya maneno, let us work together, let us encourage our young people, let them be innovative, wasukume, lakini also be cautious kwamba msiingie kwa kona ambayo itawaharibia. Juzi nimekutana na private sector members kwa sababu tumezungumza mambo mengi. Let me come back to this thing about jobs kwa vijana wetu. Unajua wengi wanauliza kwamba serikali, how many jobs has the government created? How many jobs has the government created? Nyinyi serikali hamfanyi chochote. You have not created any jobs. Okay. Some jobs have been created in housing, in other places, on the road, but my friend from the media, how many of you are asking how many jobs has the private sector created? How many new jobs has the private sector created? Kwani hii lawama ni kwa government peke yake? Mbona hamuulizi the companies that you are telling us this, but how many new jobs have you added in the market? Tumeingia kwa mtego wa kufikiri kwamba all jobs must be created by the government. My dear brothers and sisters, private sector must also create jobs. All the governors, 47